Nataka kuwashukuru wana Kakamega kwa kunipigia kura mingi sana, zaidi ya 300.
Wow. Wow.
Ni furaha sana.
Naam.
Na tukiangalia saa hii Kakamega, mvua inanyesha kabisa. Pia shida ni mingi huko Kakamega saa hii. Unajua mimi niko na watoto milioni 2 Kakamega.
Do.
Kwa hivyo wako ngangari, lakini mashida.
Mashi.
Unajua saa hii uchumi, mambo ya uchumi, mkorokoro imeanza kwenda juu. Na unajua sisi tunapenda ugali,
Nini?
mkorokoro.
Hapo ndio Melody yako hapo kwa mkorokoro. Sisikie ako tu hapo kwa mkorokoro.
Yes.
Imeenda juu.
Yes, na kabla sijasema sana, ningependa labda tunyamaze kwa dakika kidogo, kwa maana tumempoteza among the first senators wa Kakamega nominated Mama Godliver Omondi, mwenye saa hii alikuwa nominated MCA. Hiyo ndio tuko nayo Kakamega kwa saa hii. Tulimpoteza wiki ijayo, wiki jana, na tunasema Mungu amweke mahali pema peponi.
Poleni sana.
Yes.
Tamam. Tukitoka Kakamega tuje katika uongozi wa akina mama katika taifa letu tukufu. Najua ni jambo ambalo tumekuwa bado tukilipigania, haswa watoto wa kike. Katiba mpya ikaja na ikatupa nafasi kama ulionayo ya mwakilishi wa wanawake.
Yes.
Huu uongozi ukoje kwa sasa, haswa kwa akina dada? Tunafanya vizuri, tumefikiwa viwango stahiki, tunapata wepesi wa kufanya kazi zetu?
Kweli mbali tumetoka. Kwa maana ukikumbuka, kabla hiyo ya katiba ya 2010, wamama hawakukuwa kwa uongozi. Tulikuwa tunasikia Wangari Maathai, tunasikia labda Julia Ojiambo kwa umbali. Hata ukienda kwa serikali haukukuwa hata na wamama wengi kwa uongozi. Lakini sisi tunashukuru katiba 2010.
Yes.
2010 imeleta mabadiliko sana.
Naam.
Nikiangalia upande wa female MPs, ukiangalia 2017 tulikuwa na wamama MPs 23. Lakini 2022 wamefika 30. Ukiangalia MCAs, tulianza na elected MCAs walikuwa 96, lakini sasa wanaendelea kwenda juu. Ukiangalia pia maseneta wa mama, tulianza na wachache, wanaendelea kuenda juu. Na ukiangalia wamama magavana 2013 hakuna mama aliingia. Lakini 2017 tukawa na Mama Ngilu, tukawa na mwenda zake Laboso, na tukawa na walikuwa watatu, tulikuwa na Anne Waiguru.
Waiguru.
Na hii sasa 2022 wameendelea kwenda juu. Inaonyesha wamama tunaweza. Kwa maana sasa tuko na wamama 7.
Oh, yeah.
Tuko na Mama Anne Waiguru, tuko na Mama Gladys Wanga, tuko na Mama Wavinya Ndeti wa Machakos, tuko na Kawira wa Meru, tuko na Susan Kihika, tuko na Mama Fatuma kutoka Kwale, na tuko na Cecily Mbarire kutoka Embu. Kwa hivyo tunaona uongozi wa kina mama unaendelea. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana katiba ya 2010, na hiyo katiba imetupatia rights. Mimi nataka wamama wangu mkiwa Kenya mzima mjue ya kwamba saa hii tuko na rights mingi sana. Melody, unajua unaweza pata kipande cha shamba kutoka kwa wazazi. Uko na rights, sio tu ya Ateya peke yake.
Wow.
Pia wewe unaweza kupata. Tumepata rights ya kisiasa vile tumeongea saa hii.
Yes.
Na pia saa hii mumama ukiwa pale boma na mzee akupige makofi ama mambo ya gender based violence, mumama unatakana ujue ya kwamba wewe sio ngoma ya kupigwa. Wewe uko na right yako ya kushtaki. Na pia saa hii Melody, hata mambo ya ngono, hata kama umeolewa, sio tu mwanaume
Naam. Naam.
Kukurukia kama vile unaona kuku inarukia jogoo, hakuna. Saa hii lazima musikilizane. Unajua lazima wamama wajue mambo yote.
Kweli.
Rights ni mingi, si ndio? Sio kama zamani. Unajua zamani mambo ilikuwa mbaya sana, kuambia ukweli.
Kweli mama.
Lakini saa hii wamama tuko na rights mingi sana. Mambo ya dhuluma saa hii, mumama uko na right ya kwenda kushtaki, uko pia na right ya biashara. Kwa maana saa hii utapata ya kwamba tuko na hii mambo ya AGPO 30%. Na hii 30% ni ya wale wenye wako marginalized, wamama wakiwa ndani, youth wakiwa ndani na wale wenye wako na special needs. Kwa hivyo matenda zikitokea, wamama wasiogope. Tunaweza pata 30% ya tenders na wamama wajue ni right yao, hata wakiwa county government zote ama wakiwa hizi kazi zenye tenda zenye zinaonekana kwa serikali. Na pia mimi naomba wamama wajitokeze kabisa, wakuwe engineers, wakuwe nini.
Naam.
Sisi wamama tuende mbele kabisa.
Na najua wakati mwingi sana kina mama wengi huwa tunapata kwamba tunavunjwa moyo sana wakati wa campaign. Sijui hilo tutalishughulikia vipi na akina mama watajitahidi vipi ili wasiogope, manake hilo limewapelekea kwa akina mama wengi sana kuogopa kujitokeza kuja kuwania nafasi zingine. Manake hapo unaanza familia yako inaingiliwa, mwenyewe kama mtoto wa kike unaingiliwa, hata maumbile yako yanaweza yakaingiliwa, which is very wrong.
Yes.
Naam.
Mimi nataka kuomba wamama wenzangu. Unajua Melody, mimi singeongea mbele ya watu. Nilikuwa naogopa sana. Lakini nikaanza, nikajituma. Kwa hivyo mimi nataka wamama wajitume kabisa. Hata mambo kibiashara, mimi nilijituma. Nilianza kwa kuuza before nikuje kwa election, kwa Mama County, nilikuwa mwanabiashara. Ya kwanza nilikuwa lecturer, nikasema hapana. Unajua pesa yangu niliona haitoshi, na nilikuwa napenda gari, napenda nini, nikaanza kufanya biashara.
Unapenda maisha mazuri.
Nilipenda na nikajituma. Kwa maana saa ile nilikuwa naingia matatu nikiwa mwalimu, kwa mvua namna hii shida, nikasema hapana, lazima nipindue maisha yangu. Ndio nikaanza tu polepole nikiwa staff room, naenda nanunua pale, nilikuwa Nairobi nikifundisha hapa Nairobi, hapo Kenya Polytechnic. Naenda nanunua kamisi pale Eastleigh, nakuja nauza namna hivyo.
Kamisi.
Hey, kamisi kitu kidogo kidogo, na ninajituma na mpaka nikafika mahali ya kufanya biashara ya ng'ambo international. Unajua ukienda mahali unakuwa exposed.
Yes.
So nilikuja kwa siasa kama na export containers ya handicrafts.
Wow. Wow.
Ndio mimi nataka kuambia wamama wanaweza.
Wow.
Ndio wanaweza. Na pia nashukuru Engineer Muhanda bwana yangu kwa maana amenisupport.
Wow.
Yeye ako tu pale amenyamaza, lakini ananisupport kabisa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wamama wasiogope, wajitume, waende hata waangalie facilities zenye zinaweza kuwasaidia. Tuko na Women Enterprise, tuko na Youth Enterprise, wasiogope kwenda kuchukua pesa. Na hivi karibuni nitakuwa pia na harambee kubwa Kakamega. Hata ninaleta spika wangu Weta na wengine watusaidie. Harambee ya kusaidia wamama, harambee ya kuempower. Na kwa ile harambee pia nitaleta hawa wa Women Enterprise, Youth Enterprise, huduma mashinani, ndio ifikie watu wangu kwa ile harambee. Kwa hivyo wamama wasiogope. Wamama waende kugonga maofisi. Unajua maofisi iko hata ile ya social, unasikia wakisema hawakuona mtu akija pale. Kwa hivyo hii ni wakati wetu sisi wamama. Katiba imeandikwa, tuko na vipengele vingi sana kama 27, kipengele 47, kipengele 22, 244, 242, mingi sana inatusupport sisi kama wamama.
Kakamega kidogo tu, kuna wakati mwingine pia nyinyi mnaleta aibu ndogo ndogo kabla nikwambie kile maswali ambayo yanaulizwa hapa. Yaani nyinyi tu hamwezi vumiliana kama viongozi wa Kakamega saa zingine. Mtu asimame kwa stage aseme yake, mwingine aingie, lazima kidogo kidogo mpimane nguvu kidogo
Yeah.
Mama Elsie.
Yes.
Kidogo na Si unaona saa zingine inachoma.
Inachoma sana.
Inachoma sana.
Inachoma. Na nimefurahi umeongelea hii swala. Kwa maana tulikuwa kanisa kule Bukaya Catholic Church. Na Mheshimiwa Salasya akaanza kuongea na alianza vizuri. Mimi sikuona akitusi watu. Kidogo kidogo, kidogo kidogo kuna yule ako karibu sana na Governor Baraza akakuja akamnyang'anya microphone. Akamnyang'anya microphone. Ilikuwa aibu sana, wageni walikuwa wametoka mbali kabisa, na pia ilibidi huyu Mheshimiwa Salasya aanze kujidefend na wale maskari wake, na hata ilibidi pia mimi kama mama wa kaunti nikimbie. Hata hiyo kanisa mimi nasema pole, mimi mwenyewe nitarudi kwa hiyo kanisa na mchango yangu. Ile naweza kumwambia ni ya kwamba muombe Kakamega County. Siku za Wycliffe Ambetsa Oparanya hatukuwa tunaona hii maneno. Mimi kama mama county pia kuna mwanasiasa amenipangia mara mingi, mara mingi, hata Ateya ulikuwa pengine ukaona, na pia hata Mheshimiwa Senator Khalwale amepangiwa watu kumpigia kelele. Mimi naomba mtuombee, makanisa pia ituombee Kakamega County. Kwa maana tukiendelea saa hii kila mtu sasa ameanza kutengeneza militia. Hiyo ndio tuko. Hapo ndio Kakamega imetufika saa hii. Mimi naomba sisi viongozi tukue na political tolerance. Kama mwenzako amesema neno, utakuwa na nafasi, unaweza kumkanusha. Lakini sasa kama kila mtu ataanza kubeba majeshi, mimi naona tunaelekea mahali pabaya, na pia tunatumikia watoto vibaya. Tunatakana tupatie watoto wetu kile watakula, lakini sio kuwatumia namna hii, waanze wapigane. Hiyo ni vibaya sana. Tunasikitika sana na tunaomba Oparanya because siku zake alikuwa sawa, akuja atuweke sisi viongozi pamoja, tufanye kazi kwa amani. Pole sana kwa aibu, hata nyinyi hapa Nairobi mkaisikia.
Mmoja anasema kwamba na ati unajua kuna watu naona wakianza kusema governor 2027, governor 2027, Mama Elsie governor 2027. Kwani umeanza campaign? Campaign zimeanza huko. Mama Elsie. Kuna naona tu mama tosha, mama tosha 2027. Sasa nikashindwa imetokea wapi hii? Kakamega County imeanza campaign za 2027.
Kusema kweli,
Na sema.
Unajua mambo ya siasa, kama mimi saa hii wananchi wa Kakamega County wenyewe, hata wewe umeniambia unasoma pale, wananchi wenyewe wananiambia mama, mama simama kiti cha ugavana 2027. Wananchi, hiyo ni msukumo wa wananchi. Ndio wamama pia wananiambia, wamama pia tunataka mama mwenzetu. Kwa hivyo kweli najua siku za kampeni bado, lakini saa ingine sauti ya mwananchi huwezi ukaifungia. Mwananchi mwenyewe anaongea. Na mimi mama wakiongea na Mungu akubali, pia wamama tunatosha. Sisi tunatosha. Kwa maana mimi kama mama nimekaa Kakamega County. Mimi niko na master copy ya Kakamega County, kwa maana nilikuwa waziri wa trade, nikawa waziri wa health 2013 2017, 2017 2022 women rep, na hii ingine tena waliniingiza na kura mingi mingi sana. Kwa hivyo mimi nasema wamama wanaweza. Nani kama mama? Nani alizaa Yesu? Si ni mama?
Mama.
Nani? Melody akisikia mahali ya mama.
Mama.
Kwa hivyo wewe mwenyewe mama, kabla Melody mchangamke studio mwanze pia
Nachangamka.
Yes.
kuimba nyimbo za wamama. Wewe mwenyewe hujasema wewe unasimama 2027. Wewe mwenyewe hujasema.
Mimi kama mama, mimi najua uongozi unatoka kwa wananchi. Kwa hivyo wananchi wakisema mama tosha kuwa governor Kakamega County, mimi I am up to the task.
Good.
Okay.
Kwa maana mimi nimekuwa kwa hiyo county na mnaona vile Gladys Wanga wanafanya.
Good.
Wamama kwa uongozi wanafanya vizuri. Hata huyu Kawira na ile mashida yake Alikuwa namba 9, namba 8 kwa Infotrak.
Mm.
Sasa kama angekuwa hana mashida kama zile mliona jamani, na zilikuwa mbaya, si angekuwa mbele?
Mm.
Na hizo mashida si mliziona jamani?
Du.
Unajua tulisikitika sana.
Mm.
Mambo ya Kawira, mambo ya mbunge mzima kuambia Kawira ya kwamba nitakuwekea vijiti na nikufunge na simiti. Unajua hiyo ni matusi mbaya sana. Mama Kawira governor siku ingine tena alikuwa anapeana ng'ombe na kuambia walipanga kukatakata hiyo ng'ombe. Maneno kama hiyo kwa kina mama, kweli mimi nasema tushutumu kabisa.
Mm.
Yaani mpaka ifike mnasema tu Kakamega, sasa wana hiyo mambo ya
Sorry.
Mambo ya
nimefanya kwa hiyo 72.
Mm.
Unapata mimi kama mama county, kitu cha kwanza nimesema watoto wasome. Niko na program ya watoto kusoma na mimi niko na basari kidogo. Tuko na basari inatoka kwa mbunge. Tuna basari ingine inatoka kwa governor. Na tukicalculate 72 na ucalculate mbunge anapata over 200 million kwa constituency moja.
Mm.
Ukicalculate governor kama governor wa Kakamega anapata 17 billion. Si mnaona sasa hii pesa.
Mm.
Sasa yangu sio mingi na matakwa ya watu ni mingi.
Mm.
Ukiangalia kwa upande wa education, mimi sasa basari yangu ni affirmative action.
Mhm.
Nasaidia watoto wa shida ya special. Kwanza ya kwanza niko na familia hapo Mranda ya Pascal. Imagine watoto wake wote wenye alizaa ni vipofu. Si ni shida?
Pole.
Na mimi nikaingia kwa hiyo familia. Saa hii watoto wake mmoja Marvin Mutongoi anaingia university, courtesy of affirmative action.
Wow.
Niko na Faith na Siali pia anaingia tena Kenyatta University. Watoto wa Pascali pale Mranda. Ukienda Malava pia niko na msichana Morini Mbogo, alikuwa amepita vizuri na alikuwa hana vile atafanya. Mimi kama mama county niliingia ndani. Saa hii huyo msichana anaenda Maseno University.
Mhm.
Niko na, siwezi kutaja wote, napeana tu example.
wezi.
Yes.
Kuna kijana mwingine Prabelion Ligale alikuwa amepita vizuri, hana vile ataenda. Nimempeleka Kapsabet Boys na anaendelea vizuri sana.
Asante.
Na pia niko na mtoto anaitwa Alfred Ombanda. Nilienda kwao nikapata anakaa na baba yake kwa choo.
Mm?
Hawana nyumba. Hawana nyumba kabisa. Wanaishi kwa choo. Nikawajengea nyumba na huyu mtoto nikampeleka Home of Grace Orphanage Lubao. Na mimi nataka kushukuru hiyo orphanage kwa maana imenisaidia. Nikipata watoto kama hao wanapata usaidizi kutoka ng'ambo na wananisaidia sana. Huyo mtoto amepata hata dona mzuri hapo mbele hata ataenda ng'ambo.
Wow.
Mimi nafurahi. Na niko na wasichana wangu, unajua tena najua mimi brand yangu ni kurudisha msichana kwa shule.
Wow.
Niko na hawa wasichana walipata mimba ya mapema. Wale wasichana Melody, kijana alimwambia, unajua kama we Melody we mrembo.
Mhm. Asante.
Sasa kijana alimwambia wewe silali, sikuli, oh, you are the morning star.
Mm. Mm-mm.
Msichana akaingia kwa box, akachukua, akaweka shwa.
Kwa box.
Si ndio? Mimba ya mapema imefanya nini?
Imepatikana.
Hawa watoto waendelee ama yasiendelee?
Waendelee.
Sasa hawa watoto tangu nianze 2017 niko na watoto 30 mwaka hii wameingia university. Mimi nafurahi sana.
Heko sana.
Nafurahi sana.
Heko sana.
Kwa maana tungewafungia, labda tungefungia Melody wa baadaye, tungefungia governor wa baadaye, mwalimu wa baadaye.
Jamani. Kweli.
Kwa hivyo hiyo mradi yangu ya elimu naifurahia.
Mm. Mm.
Na pia niko na watoto wenye walipata D+, wengine D-, walikuwa hawana matumaini, nikawapeleka kwa NITA.
Ehe.
Saa hii wamemaliza kosi ya plumbing, carpentry, saloon na makosi kama hiyo.
Kwa hivi sasa mnatumikia 2027 iko mbali, lakini wote. So tunamaliza, mtashirikiana kama viongozi kuwapatia wanakakamega huduma ama mtaendelea kupigana? Si mimi nauliza, ni wao tu. Mshirikiane, mfanye kazi. Haya, niko hapo kwako.
Asante. Mimi niko tayari kushirikiana. Ndio nilikuwa nasema ya kwamba Kakamega saa hii tunaomba aliye mwanzilishi wa Kakamega County Wycliffe Ambetsa Oparanya pamoja na makanisa watu weke pamoja, tushirikiane, tufanyie watu wetu kazi.
Okay. Okay.
Na mimi nasema kweli, mimi ni mama na napenda amani, sipendi watoto wakiumia. Na mimi miradi yangu ni mingi, najua saa imeenda, lakini kwa ufupi tu, report card yangu, mimi niko na emergency measures.
Okay.
Saa hii tunajua El Nino imekuja. Ya kwanza ni hiyo ya market umbrella. Saa hii ninatembea nikipeana zile wanasema soko mashinani, ile ya market umbrella. Kweli siwezi kufikia kila mtu, kwa maana wenye wanataka ni wengi, na vile nilimueleza bajeti yangu ni kidogo. Na pia kwa hii mambo ya El Nino, kuna wakazi wetu hawana mahali pa kukaa, manyumba. Kwa hivyo saa hii kama Mama County nimetengeneza manyumba. Hii wakati wa El Nino kuna familia wamepata hizo manyumba. Tuko na pale Likuyani, Nzoia Ward, Vinyenya, Mama Josephine alikuwa ananyeshewa, alikuwa tu kwa kona, nimemtengenezea nyumba. Ukienda Butere, ukienda Ibokolo, kuna wale mapacha walizaliwa pale. Sio mapacha, walikuwa watoto wanne walizaliwa na hawakuwa na mahali pa kuingia, nimewajengea nyumba. Na pia Marama West, Matende sublocation, pia kwa hii wakati wa El Nino pia nimejengea wale watoto nyumba. Na pia nimefanya miradi ya tanks, napeleka matangi shuleni. Ile mhula ingine nilikuwa na borehole 60, lakini sasa hii niliona ya kwamba tanks ndio zitaenda kwa watu wengi. Na pia nimeweka hii taa kubwa, hizi za high mast. Ukipita pale Mahoho unaona taa yenye imewekwa na Mama County. Ukienda Mwamba, ukienda pale Khayega, hata ukipita si unaona imemulikwa. Mimi kama mama nilienda kwa maofisi nikapewa zile mataa. Hiyo ni ndio mradi nimefanya. Pia niko na hizi matents napatia groups matendi ya ugua pole. Unajua kila Jumamosi matendi inatakikana kwa mambo ya matanga. Na pia ninapeana mbegu na mbolea kwa wale wa chini kabisa, wale wa point. Hivi Januari nitapatia wakulima 6,000. Lakini Kakamega County hata 6,000 ni tone. Ni kama watu 100 kwa kila ward. Lakini nasema hata kama ni kidogo, wacha nipeane ile mbegu. Na niko na testimonies kutoka zamani, ile pakiti ya mahindi. Kuna wale hata walikuwa wanatoa magunia 5, magunia 6. Na labda nikimalizia ni kushukuru watu wa Kakamega County. Nimeona zile message, haujasoma zote lakini nimechungulia.
Ni nyingi. Ni nyingi.
Nasema asante watu wa Kakamega kuniamini kama mama wenyu, kuniamini kwa maana mimi nimekaa na nyinyi, hamjaniangalia kama mwanamke, nyinyi mmeniangalia kama mfanyakazi wa Kakamega County. Na mimi nasihi serikali, uchumi ni mbaya, nasihi bei ya mafuta, maisha ni ngumu. Mimi naomba president wetu aangalie. Najua ni kubaya, lakini tusemezane, tuone mambo ya cost of living. Na pia mimi naambia wazazi, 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 halo, watoto wako nyumbani saa hii.
Halo.
Saa hii mtoto msichana na mtoto kijana, boy child na girl child. Boy child umwangalie ako wapi. Saa hii ndio wanaanza mambo ya bangi, na we mzazi haujui. Saa hii mtoto msichana umemtuma kwa shangazi, sio ubaya, lakini saa ingine shangazi ni mzee sana, hataweza kuangalia mtoto wako. Kwa hivyo tuangalie watoto wetu.